Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, hii ndiyo hali halisi unaiona katika mji wa Kasulu. Soko la Kasulu, soko kuu, soko ambalo ni mama lenye uwezo wa kuhudumia vijiji zaidi ya 200 na pia watu wa Kigoma mjini nao pia hupata huduma zao kutoka hapa. Lakini leo hii kulingana na hali halisi ya wafanyabiashara basi maduka yameweza kufungwa. Hebu twende tukazungumze na mmoja wa wafanyabiashara na pia wakati huo huo tutaambatana na mwenyekiti kwenda kupata mawili matatu ambaye ni mwenyekiti wa soko hili, soko kuu la Kasulu. Asante sana, fuatilia.
Kweli inakera sana kwa sababu kwanza tumetoka mbali mikoani, tumeamka saa 12, tumefika hapa kuanzia saa 1:30. Mpaka sasa hivi tumekaa tunapigwa jua, tumekuja na hela zetu tunarudi, inakuwaje? Mpaka dakika hii ni saa 4 hii inakaribia, hatujanunua biashara na sisi tumefunga biashara zetu. Kwa kweli usio binadamu. Tunanyanyasika kiasi hiki wananchi, tunakuja na hela tunarudi na hela, tumetumia gharama, tumekunywa chai, tunasubiria tupande gari turudi Kigoma tena tukafungue biashara mpaka sasa hivi. Hii hasara ina, yani sisi wananchi kwa nini tunanyanyasika kiasi hiki? Kama ni hivi tutaishika bunduki tuanze kupiga wanaume, tuwashike bakola, na sisi wanawake ndio tunaaminika na shughuli zetu hizi, ndio tutashika sasa bunduki. Kipindi hiki cha wanajeshi kuwa wamechaguliwa watoto, tunataka tuchukue tracksuit, tunataka tuchukue mashuka. Sasa hivi tumefunga biashara, tunatakiwa turudi, lakini mpaka dakika hii hatujui kinachoendelea. Na Jumatatu watu wengine wanaondoka, leo watoto wanaondoka. Tumewahi ili tufike saa 4 saa 5 turudi tukafungue na sisi tuuze. Kimya. Maana yake nini sasa? Kwa nini tunarudishwa nyuma? Wajasiriamali mmetutaka, tumetokezea, lakini ndio mnaturudisha nyuma.
Kwanza mimi ni miongoni mwa wasafirishaji, nafanya kazi ya usafirishaji. Nimewatoa watu kijijini, kijiji cha Kinazi kuja Kasulu kama wafanyabiashara waliokuwa wanakuja kutegemea kuchukua bidhaa za kupeleka kuwahudumia wananchi wa kijiji cha Kinazi. Leo hii wamekosa biashara, na mimi kukosa kwa biashara, na mimi tayari nimeingia hasara katika biashara yangu ya usafirishaji wa gari, kwa sababu itabidi mimi niingie loss mimi. Ile nauli waliokuwa nalipa 7,000 niigawanye iwe mara mbili, nibaki na 3,500, wao nibaki na ngapi? Na 3,500. Kwa hiyo namuomba Rais kama anatusikia kilio cha Watanzania, hili tatizo liishe na aweze kuweka kodi ambayo kila Mtanzania anaweza akailipa. Tusibanwe sisi kuanzia kwenye usafirishaji na wanaofanya biashara za maduka. Basi nimeishia hapo mimi.
Kwa hiyo mwanzoni, kabla ya hapo, ni kwamba hamkujua kwamba siku ya leo kutakuwa na mgomo?
Hatukujua sisi, na mimi nimeendesha gari nikachukua biashara nikafika hapa Kasulu, wakaanza kunilaumu, mbona hukutueleza? Nikasema mimi mwenyewe sikufahamu hilo tatizo. Umeona?
Okay.
Na wanachogomba sana kodi wanaokadiria makadirio ya serikali ya TRA wamekadiria kwa kiwango kikubwa sana kiasi kwamba wafanyabiashara wanashindwa kulipa hizo kodi. Tunaomba Rais apunguze hizo kodi, atusikie sisi wa Tanzania, sisi ni wanyonge na tuendelee kuwa wanyonge, atusaidie pamoja na unyonge wetu. Mimi nimeshia hapo.
Asante.
Haya.
Naitwa Frank Asumani Elias.
Hili hapa limekugusa kwa namna gani?
Kwa sababu na kwamba yani ukiangalia tangu asubuhi na maana yani sijapata hata buku kulingana na huu mgomo uliotokea siku ya leo.
Unafanya kazi gani?
Boda boda.
Boda boda.
Ndio.
Sasa inakuwaje wewe usipate pesa kwa sababu ya wao kufunga soko?
Tayari nani harakati hazieni ya kwamba nani wale nani abiria tulikuwa tunawabeba na kwamba nani wanakuja kuchukua nani wanatoka vijijini au nani Kigoma kuja kuchukua muzigo. Kwa hiyo na kwamba yani wakishapata taarifa kama na kwamba leo kuna mgomo na kwamba inakuwa so.
Habari bosi.
Salama.
Wewe kama mfanyabiashara unalizungumziaje hili tukio lilotoka kwa sasa ambalo limesababisha kupelekea kufungwa kwa maduka ya Kasulu mjini?
Kwanza kabisa niseme tu tukio hili nalichukulia kwa masikitiko makubwa, kwa sababu kwanza kabisa ninaomba Samia Suluhu Hassan Mpango, waziri wa fedha, wajue kwamba wafanyabiashara Kasulu hatukatai kulipa kodi. Sisi wafanyabiashara wa Kasulu tumekataa manyanyaso ya maafisa TRA. Hawa watu wamekuwa ni kero kwa wafanyabiashara. Kwa mfano, wewe unakuwa unalipa kodi labda 300,000 au 500,000, unaenda muda wa kukadiriwa unaambiwa milioni 3. Wakati huu unamwambia ninaomba kodi yangu, umechukulia kigezo kipi? Anasema sasa wewe unataka nikusaidieje? Anahitaji, anatengeneza mazingira ya rushwa. Sasa mambo kama haya wafanyabiashara tumechoka. Tumechoka kwa sababu wamekuja kuua tasnia ya biashara Kasulu. Leo hii wateja wanakamatwa ovyo ovyo bila sababu. Leo hii tunapakia magari yanatoka Mwanza, yanakuja, yanatoka Dar es Salaam, yamepita mikoa mbalimbali, yanakuja kukamatiwa Kasulu.
Swala ambalo mtangazaji hili hatulikubali.
Lakini hamuoni kama mnawaathiri wapata huduma kutoka kwenu?
Ndio watatusamehe katika wakati huu. Wakati tulionao ni mgumu sana. Tunaomba wateja watusamehe kwa ile ambayo tumekwisha lifanya, kwa sababu sio sisi, ni sehemu ya maisha yetu. Hawa TRA hawajui ni jinsi gani tulivyopata mtaji, lakini kwa nini wanakuja juu sana? Tungeomba wakubwa wa kazi hii walisimamie, wasipolisimamia basi tuko tayari kufunga hata mwezi. Tutarudi shambani, hususan wakati huu ni wakati wa mavuno, tutaenda tukavune. Hatuna haraka kwamba labda tumeharibikiwa nini, hatuuzi vitu vinavyooza. Tuko tayari kufunga hata weekend hapo mtashindwa kusaidiwa. Kwa hiyo ningeomba wakubwa waliangalie hili, na wasipowaondoa watu wawili, sisi hatutokubaliana, hatuhitaji kikao chochote kile cha kukaa kwamba tunataka tukubaliane tusuluhishwe na wao.
Asante brother.
Hatuwataki, hatuwataki. Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, nadhani kwa hali iliyopo kwa sasa si hali inayoridhisha kwa wananchi wa kawaida, kwa sababu soko kuu la Kasulu limefungwa. Hapa tuko na mwenyekiti, hebu twende tujue kwa nini limefungwa. Mzee, habari?
Salama salama.
Kwema mzee wangu.
Kwema kabisa.
Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Pius Ruzibira.
Naam.
Mimi ndiye mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara viwanda na kilimo katika wilaya ya Kasulu.
Ndio. Sawa.
Ni kweli wafanyabiashara kama unavyoona ndugu mtangazaji, soko limefungwa. Habari hizi niliweza kuzipata juzi na nilichukua hatua kama uongozi wa wafanyabiashara kwenda kwa mkurugenzi kumpelekea taarifa hii, na baadaye tulijadiliana na mkurugenzi na tulipata mwafaka kwamba tumuone mkuu wa wilaya kwa sababu jambo hili liko kwenye uwezo wake. Tulienda kwa mkuu wa wilaya na tukazungumza naye, tukampa taarifa na aliahidi kukutana na wafanyabiashara. Alipanga kwanza kwamba atakutana na wafanyabiashara Jumapili kwa maana ya kesho, lakini baadaye aliahirisha akasema kwamba atakutana na wafanyabiashara kwa siku yoyote, ila tarehe hakutuambia. Na kufuatia hilo, jana tumepitisha matangazo kuwajulisha wafanyabiashara kwamba mkuu wa wilaya atakutana na wafanyabiashara ili waweze kutoa kero zao.
Ni kwa nini sasa mzee mmeamua kufunga maduka haya ikiwa kwamba bado kulikuwa hakuna maridhiano kati ya ninyi na mkuu wa wilaya? Kwa nini mmeamua kufunga kabla ya kikao cha yeye kuwaitisha?
Nafikiri hii ni tatizo kubwa kwa sababu kero walio nayo wafanyabiashara inahusiana na TRA, na TRA ni mambo ya kisheria. Kwa kawaida mfanyabiashara ni lazima afanye biashara lakini atimize wajibu wa kulipa kodi. Wafanyabiashara hawa wamekuwa wakienda kwenye ofisi ya TRA kwa ajili ya kulipa kodi, lakini viwango walivyokadiriwa vinazidi uwezo wao kulingana na biashara wanazofanya. Ndio maana kabla ya kufungiwa wao wameona kwamba biashara sasa haitawezekana, mazingira sio rafiki, bora tu wafunge. Na kwa maoni yangu, ningependa kwamba wafanyabiashara hawa wasikilizwe kero yao ili iweze kutatuliwa, ili biashara ziendelee, kwa sababu kuendelea kufunga ni kuumiza uchumi wa wilaya na hata taifa pia.
Na kabla ya kufunga mmeweza kukutana na watu wa TRA na kuzungumza nao na kuambia kwamba sasa kwa sababu hamwezi kutatua kero zetu tunakwenda sasa kulifunga soko? Mmewahi kuzungumza nao?
Moja kwa moja tulimwendea mkuu wa wilaya Hassan Ndea naye ambaye anaweza kawaita TRA ili aweze kuzungumza, na ndio maana tuliomba kikao kwamba kikao kifanyike. Nafikiri hata yeye anafahamu kwamba angeweza kuwashirikisha TRA, lakini kwa sababu wafanyabiashara wana hasira, wameamua kufunga, walijipanga wao wenyewe, wala sisi kwenye chama cha wafanyabiashara hatukuijua kabisa. Wamejipanga na wamefunga. Kwa hiyo la msingi ni kusikilizwa.
Na wewe kama mwenyekiti sasa umeweza kuita jopo lako la wafanyabiashara ukazungumza nao kwa nini wameamua kufanya maamuzi haya?
Kwa taarifa ambayo ninayo nimepewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ameahidi kwamba leo leo kikao kitafanyika, nitajulishwa. Atakuja mbunge na hatimaye tutakaa nao, tutaweza kuzungumza nao tujue kwa nini wamefunga na wanadai nini, watajieleza.
Na kwa swala hili tukiangalia la kufunga soko ni kwamba mmeweza kuwaumiza watu hasa wale wanaotoka mikoani, aidha wilaya zingine, vijiji na nini. Hilo unalizungumziaje kwa wale ambao wanakuja kupata huduma kutoka mbali kufikia hapa kwetu?
Kwa kweli kwa hilo napenda tu niwape pole, lakini ni jambo ambalo halizuiriki kwa sababu biashara nayo inahitaji kufanyika kwa njia ya sheria. Mtu kama hujalipa kodi, hujaelewana na TRA, Hata leseni, kwa sababu TRA ndio wanatakiwa kupe kibali cha kupata leseni. Kwa hiyo kuendelea kufanya biashara inakuwa sio halali. Kwa hiyo wale wageni wetu ambao huwa wanakuja kufanya biashara na sisi, tunaomba tuwaombe radhi, haya yametokea. Sisi kama chama tumejitahidi kwa uwezo tuliokuwa nao kuwaona viongozi ili kunusuru jambo hili, lakini imeshindikana kwa sababu mpaka sasa wafanyabiashara hawa hawajakutana na kiongozi yeyote. Asante.